Shikamoo mjomba.
Marahaba mjomba. Unafanya nini hapa?
Nilikuwa nimekaa tu hapa naongea.
Unajua mjomba, maisha yana mtego mkubwa sana kwenye umri, hasa umri kama uliokuwa nao wewe. Moyo wako unasema najua kila kitu, lakini akili bado haijakuwa vya kutosha kufanya maamuzi mazito. Samahani kwa kusema haya, lakini kusimama kando ya barabara, kuegemea pikipiki namna hiyo na kutenda hayo mnayoyatenda na kufurahisha macho ya kila anayepita katika hii njia, si tu unajaribia, bali unajidhalilisha. Wazazi wako wanahangaika jua na mvua kuhakikisha unatimiza ndoto zako kwa kukupa nafasi ya kwenda shule, lakini wewe hizo ndoto baada ya kuziendeleza unazikanyaga kwa haraka na tamaa ya utu uzima. Na wewe kijana, maisha yana wanawake wengi sana wenye heshima, waliomaliza shule na ambao wako tayari kwa ndoa. Kwa nini utumia ahadi za uongo kumshawishi mtoto wa shule? Kumbuka, mimba haihitaji miaka mingi, inahitaji dakika chache tu kuingia, lakini madhara yake na majuto yake ni ya milele kwenu nyinyi wote wawili. Sheria zipo na unazifahamu. Unauweka uhuru wako rehani kwa tamaa za mwili za muda mfupi. Mjomba, nenda nyumbani na usirudie hayo unayoyafanya. Lakini kumbuka, maua ya asubuhi yakiokotwa jioni huonekana kama majani yaliyokauka.
Agwe mujomba, gwe mujomba.
Agwe.
Agwe mujomba, gwe
Sitarajii kuona likijirudia. Alafu mjomba, mtoto wa kiume huwa afugi nywele namna hiyo. Huko ni kujidhalilisha. Nenda ukanyoe mjomba.
Agwe mujomba kuchola kwa hiwe.